Ni aje, ni aje? Hope mko poa. It's another day na tunashukuru. Na leo another chance to do another positivity quickie, a positivity pass it on. Na leo nataka kuwapatia story juu ya tiger. So tiger ni animal moja big sana na sidhani tuna tiger Africa. Yeah? And me personally, I'm a lover of wildlife. Favorite animal yangu ni elephant. Eh? Majestic. Eh? Na mkichekicheki kwa hii feed yetu, kwa hii channel yetu, nimewapiga story juu ya elephant. So take your time and watch story of the elephant. Eh? But leo nataka tubonge juu ya tiger. Tiger ni one of the animals in the cat family. Ni big sana, by the way, and very, very strong. Very, very strong. Yeah. And story yangu leo ni nataka kuongea juu ya tiger ikihunt. When a tiger is hunting whatever animal, and when mwambia ni strong, inakulanga mpaka alligator. That's how strong this thing is. Inaingia kwa maji na inabeba alligator na inaenda nayo. That's how strong it is. Just to give you perspective. Na niko nataka kuambia story yake ikihunt. So when it hunts, it will obviously do the cat thing, the jificha, tail up, eh? But ikisha lock kwa target, this is the most interesting thing about the tiger. Ikisha lock kwa target, haita pounce. When ikisha lock kwa target, it won't pounce. It will always, always take 2 or 3 steps back. Then sasa ita bounce, either itakimbiza ama itarukia. It's one of those two. And for me, this just was very interesting, eh? Ukiapply kwa life. Kwa life zetu, we are always moving forward. Tunataka tu kwenda na kwenda. Kitu imetokea, tunataka kuipouncia, tunataka kuirukia. Grab it, run for it. Na opportunity imecome. Eh? Tunataka kuirukia. Eh? First instance. But have you ever thought to apply notion ya tiger? Have you ever thought to apply hiyo technique ya tiger? Like when there's an opportunity ama kuna kitu yenye ina happen, you take 2 steps back, uanalyze hiyo situation, uiangalie, uone pros, uone cons, uone ni kitu unataka kuigrab immediately ama bado unataka kungojea ndo iive, ukirukia uko sure utaiwahi. That's the tiger analogy. Eh? That it always takes 2 steps back before it pounces on the prey. Maybe we should also take 2 steps back to analyze a situation, to check out the environment, to understand if it's to pounce on it immediately or to wait a bit until iivane kabisa ndo when you go for it, you are sure, you are 100% sure that you will get the outcome that you deserve. Pia tunasemanga opportunity ikikuwa ikipata uko prepared, itakuwa poa sana. So maybe your preparation ndo hiyo ku take 2 steps back ka tiger. Prepare yourself that when you pounce, una grab hiyo kitu mazee na una succeed, na una get whatever it is that you wanted. Let's apply that tiger analogy in our lives. 2 steps back, analyze, be sure, go for it. Yeah. Hiyo ndio ya leo mazee. I hope itasaidia mahali mazee kwa planning ya life zetu, ama vipi? Na hapo ndo namalizia. Positivity always. Peace.